Mhanga wa makinikia kwa watu ambao tulisimamishwa kwa ghafla, tulitoka tukiwa hatuna kitu. Leo tunamuomba, kwa sababu tumeshamuomba meneja imeshindikana, tunamuomba rais atusaidie tusikimbie watoto, tusijinyonge kwa sababu ya maisha magumu.
Sawa sawa.
Tumewekeza pesa kwenye mfuko wa NSSF, tukija kufungua hawatupi jibu, wanasema serikali inaingia na mambo yake. Tunataka tumuulize mkuu wa nchi kama rais, je, ameingia na mambo yake ya kuzuia pesa yetu sitoke tujiue, au ameingia na mambo yake kutusaidia sisi wananchi wa chini?
Wanyonge.
Kwa kauli ya kwake anasema yeye ni mfanyakazi wetu, sisi ndio rais wake, kwa sababu sisi ndio tumemweka madarakani. Lakini leo hii maisha kijijini, maisha ya mitaani tumepanga, tunatamani kukimbia watoto, tunatamani tujiue. Sasa hatujui kama serikali itakuwa na mpango wa kusikia watu wamejiua. Watumishi wanamwangusha, sio siri. Tuliahidiwa kwamba baada ya wiki 3 tutalipwa. Tumewaahidi baba watu wenye nyumba kwamba baada ya wiki 3 tutalipwa. Tumeambiwa na watu wa NSSF, leo ni miezi 6 hatujalipwa na tumeshafungua.
Sita.
Tukiwaambia wanasema hakuna pesa, wakati tulichangia ni pesa yetu.
Wanatuambia tupambane na hali yetu.
Bora watueleze kwamba hatuwapi, tujue tunaingia mitaani kuwa wezi kwa ajili ya kutunza familia au tunajiua ili familia zibaki zinavyojua zenyewe, kwa sababu brother, hali ni ngumu kama unavyoona.
Wanasema tuisome namba.
Tunaomba hii habari ufikishie, na ikiwezekana wafikie viongozi wakubwa wanaotunza pesa yetu, watupe tufanye mambo yetu. Nchi hii, hoja ya rais ni kwamba asiyefanya kazi asile, lakini tuna mtaji wametunyima, ni mtaji wetu, mtu ameushikilia hataki kutupa sisi. Na mbaya zaidi, walisema waliunda task force kwa ajili ya matatizo yetu, na wakaiahidi ile task force kaahidi kwamba baada ya wiki 3 watatupa pesa. Leo ni miezi 6 hatuna shilingi, tunatembea tumejificha, tulisha kopa hela zilishaishia kwa watu wanaotoa riba. Yaani hapa nikichukua hela yangu nampelekea mwenye riba, anachukua hela yake yote, sina hela mimi sasa. Na yeye mwenye riba anataka kunifunga, mwenye nyumba kaisha fukuza, mimi niende wapi?
Asante. Safi sana.